Waheshimiwa wana wa Tanga wenzangu, mimi naitwa Yosefa Komba. Niligombea ubunge pale Muheza 2020 na yule kijana ambaye aliyetaja viongozi wa Tanga amesahau kumtaja, hata ambaye ni mbunge wa Tanga Mwana FA, naibu waziri eh? Kwa hiyo sisi Tanga ni bahati mbaya sana, tuna laana ya viongozi. Alikuja Muheza kwenye kampeni zangu akiamini anaweza kunishughulikia. Kipindi hicho nilikuwa nagombea udiwani. Ummy Mwalimu ameshindwa kuiongoza Tanga, ninavyowaambia sasa hivi ameanza kutafuta maeneo Muheza, anataka kaishi Muheza. Nimwambie Muheza ina wenyewe, hatutaki wahamiaji haramu. Amekuwa mtu wa kumjaza maneno mbunge wa Muheza kiasi kwamba badala ya kumshauri anampotosha. Sisi tumeshaamua, tunangoja kwa sababu Mungu ameamua ugomvi kwa kumpeleka mwenda zake, tunangoja 2025. Mbunge wa Muheza ambaye yuko sasa hivi hakuna chochote amekifanya, kama ambavyo hapa hakuna alichokifanya. Kwenye wizara ya afya, nyie mnafahamu na mnasikia, wameanza kuongelea swala la bima. Tumeongea tukawakanya, wakarudi nyuma wakasema wanatulia. Juzi juzi wamekuja tena na kifurushi ambacho kiko kwenye bima cha bima toto, kifurushi ambacho wazazi masikini wa taifa hili walikuwa wanatafuta shilingi 50,400 wanakatia watoto wao bima, wanataka kukiondoa. Vifurushi vilivyobakia kwenye bima vinaanzia 400,000 mpaka 700,000 mpaka milioni. Ni mwananchi gani wa Tanga ambaye mboga kuu akiamka asubuhi anawaza bogwe, anawaza bogwe na kachumbari na ugali, anaweza kutoa shilingi 400,000 mpaka 800,000 kwa ajili ya bima? Tunamwambia Ummy kama ameshindwa kuwakumbuka wananchi wa Tanga kwenye maamuzi ya vikao vya mawaziri, atupishe. Wananchi wa Tanga ni miongoni mwa mikoa masikini sana. Tulitegemea watu ambao wanapata nafasi kwenye serikali watutetee, lakini swala la bima ya afya Ummy amelishikia kidedea kwamba wananchi wasilipe mmoja mmoja kuwalipia watoto wao mashuleni, kuwalipia wazee wao. Anasema kifurushi kiondolewe, watu tuingie kwenye kifurushi cha kuanzia 400,000 kwenda mbele. Nani ana uwezo wa kulipa 400,000 kwenye bima ya afya? Kama shilingi 10,000 ya kula kwa siku ni mtihani. Lakini pia nimemsikia Ummy anasema wazee wakija hospitali waangaliwe wamekujaje. Swala la wazee kutibiwa bure ni swala liko kwenye sera ya afya, lakini Ummy ametamka kwa mdomo wake, anasema mzee akija na gari hospitali atibiwe kwa hela, mzee akija na mkongojo atibiwe bure. Hatutaki ubaguzi kwa wazee wetu ambao wametumikia nchi hii kwa muda mrefu. Nimwambie Ummy, sisi wakina mama wa Tanga tumelia sana na mikopo, mikopo ya kausha damu. Kina mama hawapumziki, kina mama wanahangaika, kina mama wanahaha. Yeye kama mbunge alitakiwa washike kina mama mikono, akawaonyesha 10% pale halmashauri wanaipataje. Amewatelekeza kina mama. Naombe wananchi wa Tanga, ule kuendelea kuwa wateja, tuacheni, tusimameni, tushikamane, tutafute ukombozi wetu na watoto wetu. Hakuna atakayekuja kutusaidia. Mheshimiwa Lema atatushauri hapa, ataongea na sisi hapa, akimaliza narudi Arusha, kuna maisha mazuri, wameshaweka miundombinu vizuri. Alikuwa mbunge Arusha, mambo yalienda vizuri. Niwaombe sana Wanatanga, tunyanyuke, tukubali. Tulikuwa wateja wa CCM, uteja ufike mwisho.